بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi العلامة الألباني العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na kitabu الطهارة, tulifikia babun fi ahkam al-ghusl. Tulimaliza katika kikao kilichopita babun fi bayani nawaqidh al-wudu, ambao ulikuwa ndio mlango wa kumalizia kuzungumzia ahkam zinazofungamana na wudhu. Na ulama wa fiqh walipoandika vitabu vya fiqh wameviweka katika mpangilio mzuri sana. Katika tahara mwanzo wakazungumzia yale yanayofungamana na wudhu, kisha al-ghusl, kisha baada ya hapo atazungumzia kuhusu at-tayammum ambao ni badala ya kutawadha na kuoga. Kwa kinachofuata hapa baada ya kujua ahkam zinazofungamana na wudhu ambao ni tahara kutokamana na hadath ndogo, kulikuwa na dharura ya Muislamu kufahamu na namna ya kujitahirisha kutokamana na hadath kubwa. Na kabla ya kujua namna ya kujitahirisha ni ajue sababu zinazomsababishia yeye kuambiwa kuwa ana hadathi kubwa. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: عرفت مما سبق أحكام الطهارة من الحدث الأصغر ونواقضها. Umejua kwa yale yaliyotangulia ahkam za tahara kutokamana na hadathi ndogo na kile kinachotangua tahara hiyo. فكنت بحاجة إلى أن تعرف أحكام الطهارة من الحدث الأكبر. Bila shaka sasa hivi una haja ya kujua ahkam za tahara kutokamana na hadath kubwa. Janabatan kana au haidan au nifasan, iwe ni janaba au haid au nifas. Aljanaba للرجال والنساء، والحيض والنفاس للنساء. Janaba waingia ndani yake waume kwa wake. Haidh na nifas hii ni hasa kwa wanawake. Na haidh ni damu ambayo humpata mwanamke kila mwezi, damu ya mwezi, na nifas ni damu ya uzazi. وهذه الطهارة تسمى بالغسل بضم الغين، طهارية الغسل، وهو استعمال الماء في جميع البدن على صفة مخصوصة يأتي بيانها. Na ghusl ni kutumia maji katika mwili mzima kwa sifa mahsusi ambayo itabainishwa hapa mbele insha Allah taala. والدليل على وجوبه قول الله تعالى: وإن كنتم جنبا فطهروا، أي فاغتسلوا. فطهروا بمعنى فاغتسلوا. Ukiwa na janaba basi kuna uwajibu wa Kupata josho, kuoga. قال وقد ذكروا أن الغسل من الجنابة كان معمولا به في الجاهلية وهو من بقايا دين إبراهيم عليه الصلاة والسلام فيهم. Wataja kuwa josho ya janaba ilikuwepo hata wakati wa jahiliya, na hii ni katika yale ambayo yalibakia katika dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. قال وموجبات الغسل ستة أشياء، الأشياء التي توجب الاغتسال، vitu ambavyo vyamwajibisha mtu kuoga sita. إذا حصل واحد منها وجب على المسلم الاغتسال. Moja katika haya sita likipatikana kwa Muislamu itakuwa ni wajibu kwake yeye kuoga. Ahaduha khuruju almani min makhrajihi min adh-dhakari au al-untha, kutokwa na manii kutoka katika sehemu yake inayotoka manii, iwe ni kwa waume au kwa wake. Wala yakhlu, na kutoka kwa manii haitoki katika hali hizi atakazozitaja. Imma an yakhruja fi hali al-yaqadhati au hali an-nawm, ni moja katika mawili. Imma yale manii yatatoka wakati akiwa yumacho ajielewa, au katika usingizi akiwa amelala. Fa in kharaja fi hali al-yaqadhati, ikiwa yale manii yatamtoka akiwa hali yuko macho, ushturita wujudu alladhati bi khurujihi, wa hadha qawl lilulama wa huwa qawl qawiy, kuwa ameweka sharti iwe yale manii yanayomtoka mtu akiwa macho yawe yatatokwa kwa ladha, kwa starehe. Fa in kharaja biduni ladhatin lam yujib alghusl, ikiwa yale manii yatatoka bila ya ladha, basi hapa haijakuwa wajib kwa Muislamu kuoga. Kisha akatoa mfano, kalladhi yakhruju bisababi maradhin au adami imsakin, kama yale yanayotoka kwa sababu ya maradhi, pengine ana maradhi fulani akawa atokwa na manii, au viungo vyake haviwezi kuzuia yale manii yatoka tu, si kwa kutaka kwake wala si kwa ladha. Kwa kauli rajih ni kuwa huyu haijamwajibikia kwake yeye josho ya janaba mpaka iwe yale manii yametoka kwa ladha. Wa in kharaja fi hali an-nawm, na ikiwa manii yatamtoka mtu katika hali ya usingizi, usingizini ametoka na manii. Wa huwa ma yusamma bil ihtilam, kuota huko kana kama mtu kuota. Wajaba al-ghusl mutlaqan, wa hadha biijma' al-ulama kama naqala al-ijma' al-Mundhiri rahimahullah. Hapa itakuwa ni wajibu kwake yeye kuoga mutlaqan lifaqdi idrakihi, kwa sababu mtu akiwa amelala hajihisi. Faqad la yash'uru billadha, huenda hakuhisi ile ladha, ama alihisi lakini anjisahau katika usingizi, manake amelala. Fannaimu idha istayqadha wa wajada athara almani wajaba alayhi alghusl, kwa aliyelala akiamka akapata athari ya manii, basi huyu ni wajibu kwake yeye kufanya nini? Kuoga. Wa in ihtalama wa lam yakhruj minhu maniyun wa lam yajid lahu atharan lam yajib alayhi alghusl, na ikiwa ataota haswa lakini akiamka haoni athari yoyote ya manii, La yakiwa majimaji wala yakiwa mekauka, haoni athari yoyote ya manii. Katika hali kama hii sio wajibu kwake kufanya nini? Kuoga. Sio wajibu kwake kuoga. Sio wajibu kwa sababu gani? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na yule mama, hal ala almar'ati ghusl idha hiya ihtalamat? Qala na'am idha hiya ra'at alma. Kaika sharti Mtume sallam, idha hiya ra'at alma, mpaka awe ameyaona yale maji. Kwa kuona maji ni kuyaona maji au athari yake ikiwa amekauka, na hili liko wazi. Kwa hiyo tumeona katika hali zote mbili, al-yaqadha wan-nawm. Tofauti iliyoko katika hali ya yaqadha ni kuwa wameweka sharti iwe kuna ladha ndani yake, lakini hali ya usingizi akiwa amelala, hapa hakuna sharti hilo, bali akiona athari yake moja kwa moja atakana fanya nini? Atakikana akaoge. Athani min mujibati alghusli ilaju dhakari fil farji. Jambo la pili katika yale yanayowajibisha josho ya janaba ni kuingiza dhakar katika tupu ya mwanamke. Walau lam yahsul inzalun, hata ikiwa haikutokea yeye kutokwa na manii, bimaana akaingia kisha akatoka, basi imewajibika kwa wote wawili kufanya nini? Kuoga janaba. Na wengi katika watu hapa ndio wanapokosea. Mtu afikiria ni lazima awe atatokwa na manii ndio aoge janaba. Ikiwa hakutokwa na manii aona hana jana, hana josho ya janaba, la, bali akiingia tu ishamwajibikia yeye kuoga janaba. للحديث الذي رواه مسلم وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم مس الختان الختان فقد وجب الغسل. ثم مس الختان الختان كناية عن الجماع، kile kitendo cha ndoa. Kwa hivyo akimuingilia mkewe hata kama hakutokwa na manii, ishamwajibikia kufanya nini? Kuoga. Yajibu alghuslu ala alwati'i walmawtu'ati bililaji, yawajibika josho kwa mwenye kuingilia, bimaana mume, na mwenye kuingiliwa ambaye ni mke, kwa kule kuingiliwa tu. Walau lam yahsul inzal, hata kama hakukutokea kitendo cha kutokwa na manii. Lihadha alhadith wa liijma'i ahli alilmi ala dhalika. Mwanzo hukumu ilikuwa ni mpaka mtu afanye nini? Atokwe na manii. Mtume sana anasema innamal ma'u minal ma. Kwa hivyo maji, yani maji ya kuoga yatokamana maji, yani maji ya manii yanapotoka. Kisha hiyo hukumu ikawa mansukh, ikafutwa, ikawa anapomuingilia tu yule mwanamke basi moja kwa moja ni wajibu kwake kufanya nini? Kuoga. Athalithu min mujibat alghusl 'inda ta'ifatin min alulama, wa hadha yush'iruna anna fi almas'alati khilaf baina alulama. Sababu hapa nasema 'inda ta'ifatin min alulama, kwa kikundi cha wanaovyuoni wamekwenda kwa kauli hii, islamul kafir, kadhalika idha raja'a almurtad ila alislam, anaposilimu kafiri au jazakallahu khairan, au yule aliyertadi akarudi katika Uislamu, wamekwenda kikundi katika wanaovyuoni kuwa wa alaikum salam, yawajibika kwake yeye josho ya janaba. Afwan, si yani yawajibika kwake yeye josho, sio ya janaba, josho kule kuoga kule. فإذا أسلم الكافر وجب عليه الغسل، akisilimu kafiri yamujibikia kwake yeye kuoga. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بعض الذين أسلموا أن يغتسلوا، وهنا الخلاف، هنا حصل الخلاف.
Kuwa Mtume salama amewaamrisha baadhi ya wale waliosilimu kuoga. Hapa wako wanaovioni waliokwenda kuwa maadamu amewaamrisha baadhi, yatosheleza kuwa waliobakia wengine wafanye nini? Wafuate amri ile. Wengine wakasema la, bali ni wajib. Lau kama ingelikuwa ni wajib, ingelikuwa Mtume sallama kila anayesilimu amwamrisha kufanya nini? Kuoga. Kwa nini? Kwa sababu kafiri haujui Uislamu, akiingia katika Uislamu ndio yafundishwa. Sasa huwezi kumnyamazia ukatarajia kuwa kwa mfano amemuona mwingine akioga. La, yeye ni kafiri, anaingia katika Uislamu. Alivyoingia katika Uislamu basi kawa ndio amrishwe. Lakini maadamu amewaamrisha baadhi, kuonyesha kwa hili jambo sio nini, sio wajibu. Hii ni kauli katika kauli za wanaovyuoni. ويرى كثير من أهل العلم أن اغتسال الكافر إذا أسلم مستحب. Wengi katika wanaovyuoni waona kuwa kuoga kwa kafiri anaposilimu ni jambo linalopendekezwa, walaysa biwajibin, wala sio wajibu. لأنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يأمر به كل من أسلم. Sababu haikupokelewa kutoka kwa Mtume sallama kuwa alikuwa akiamrisha josho kwa kila anayesilimu. فيحمل الأمر به على الاستحباب جمعا بين الأدلة والله أعلم. Sheikh Al-Fawzan asema kwa hivyo hapa hii amri itabebewa kwa nini? Ni mustahab, ili kukusanya baina hizi dalili. Wallahu a'lam. الرابع من موجبات الغسل الموت، فيجب تغسيل الميت، يجب تغسيل الميت، وهذا مجمع عليه بإجماع العلماء. Katika vile vinavyowajibisha josho ni mauti, kwa hivyo ni wajibu kumuosha maiti. غير الشهيد في المعركة، زما الشهيد في المعركة، kwa sababu shuhadau hadhi al-umma kathirun, wako wengi shuhada. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, ma ta'udduna ash-shahida fikum, nyinyi mwamuona nani ni shahidi? Qalu man qutila fi sabilillah fahuwa shahid. Qala idhan shuhada ummati laqalil, ikiwa ni hivyo basi mashahidi wa umma wangu watakuwa wachache. Thumma dhakarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala al-mabtun shahid, anayekufa na maradhi ya tumbo ni shahidi. Walladhi yamutu bilhadmi shahid, na yule anayekufa chini ya jengo likaanguka juu yake shahidi. Akataja watu aina mbalimbali, mpaka mwanamke aliye katika nifasi, yani akafariki kwa uzazi, pia akamwita ni shahida. Na wengi ukitaka kuwajua rejea katika kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani. Hiki kitabu kama wewe talib ilmu huna, basi una matatizo. Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, kama wewe huna, jiweke alama swali kama wewe mwanafunzi. Kitabu kipo kila mahali. Ama useme huna sifatu sala Sheikh Al-Albani, kila mahali ipo. Ahkamul Janaiz kila mahali ipo, nunua moja weka. Mwanzo vitabu hizi buhuthi za Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala nzuri sana, Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-qubur masajid kadhalika, ni katika fadhal, ni katika vitabu muhimu kuwa navyo talib ilm. At-tawassul ahkamuhu anwa'uhu, kitabu dharura kuwa nacho. Kile kitabu ni shoka kwenye kichwa cha makhurafi na una shirki walizokuwa nazo za kuabudu maiti. At-tawassul ahkamuhu anwa'u, kitabu cha Sheikh Al-Albani ni silaha kubwa sana ambayo mtu aweza kuwa nayo. La tusawi fawda. Tamam? Majlis. طيب. Ukirejea katika ahkamu al-janaiz wa bid'aha, Sheikh Al-Albani amewaeleza hawa wote ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema nini? Ni shuhada. Na hiyo katika mlango wa husnul khatima, utakapoeleza husnul khatima utawapata hao wote kwa adilla, kawaeleza kuwa ni shuhada. Kwa hivyo katika mashahidi hawa wote Shahidi wanaokusudiwa kuwa hawaoshwi ni wale wanaouawa katika nini? Katika vita, uwanja wa vita. Wale pia hata kuzikwa pia wazikwa pale pale wanapouawa katika uwanja wa vita, hawachukuliwi kwenda kuzikwa makaburini kama ilivyokuwa katika shuhada Uhud. Sote tufahamu kuwa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu kufa shahidi, sio? Na Uthman bin Affan shahidu dar. Lakini Umar al-Khattab alioshwa akafunikwa sanda na akazikwa, na hakuzikwa pale pale alipodungwa kisu katika mihrab, bali alizikwa pamoja na Mtume sana katika chumba cha Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo tuonyesha kuwa anayeuawa kweli ni shahidi, lakini anayebeba ahkam za shahidi hapa duniani na kesho akhira pia atakuwa na manzila ya shahidi ni yule anayeuawa katika uwanja wa vita. Ama hawa shuhada wengine hapa duniani hukumu zao ni kama maiti yoyote mwingine, bimaana wataoshwa, watavikwa sanda, wataswaliwa, watazikwa, lakini kesho akhira wana daraja nini? Ya shahidi. Hiyo ndio tofauti iliyoko baina ya hawa wawili. Qala غير شهيد المعركة، غير الشهيد في المعركة فإنه لا يغسل. شهيد ambaye anauawa katika uwanja wa vita haoshwi. وتفاصيل ذلك تأتي في أحكام الجنائز إن شاء الله. Huko mbele katika ahkamu aljanaiz insha Allah. Na si kama nimegusia hivi, kuna risala niliwahi kuandika muda kipindi miaka kadhaa, au nilisherehesha kitabu aljanaiz ya Manhaj as-Salikin ya Imam Saadi rahimahullah, na tuliwahi kusoma hapo. Nafikiri al-akh Abu Muhammad Sayyid type ikiwa tayari inshallah nitakuja kuwaganyizia bahth katika sharh ya kitabu al-janaiz min Manhaj as-Salikin. Nafikiri tuliyagusia pia hayo. الخامس والسادس من موجبات الغسل الحيض والنفاس. Sababu ya tano na ya sita inawajibisha kuoga. Alhaidh ni damu ya haidh inayompata mwanamke kila mwezi, wanifas na damu ya uzazi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, fa idha aqbalat haidhatuki fada'i as-salata wa idha adbarat faghsili 'anki ad-dama, yani ightasili thumma salli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikija hedhi yako, mwambia mwanamke ikija hedhi yako basi wacha swala, wacha swala mpaka itakapoondoka hedhi yako, uoge kisha ndio uswali. Wa qawlihi ta'ala fa idha tatahharna, yani al-huyyad yatatahharna bilightisali ba'da intihai al-hayd, kujitahirisha kwa kuoga baada ya kumalizika damu yao ya mwezi, uoga ndio wakatahirika. Kwa hivyo hizi ni sababu sita amezitaja, pamoja na kuwa moja kuna khilaf baina wanawavyuoni ambayo yawajibisha Muislamu kufanya nini? Kuoga josho, yamwajibisha yeye kuoga. Yaweza kuwa sababu ni janaba, yaweza kuwa sababu kama wanavyotaja baadhi ya wanavyuoni kusilimu kwa yule aliyekuwa kafiri, au kurudi katika Uislamu kwa yule aliyertadi, kwa kauli katika akwali za wanavyuoni. Kadhalika mtu anapofariki ni wajibu kuoshwa. Kadhalika alhaidh wan-nifas. Qala wa sifatu alghusl alkamil insha Allah taala, namna ya josho inavyofanywa tutaizungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.